Fanyika.
What is done?
Waliita waganga,
They called witch doctors, The witches.
waganga. Hii nakwambia
This I tell you,
imeshatokea sehemu nyingi sana.
It has happened in many areas.
Wanaita waganga
They call witches
kwa ajili ya kusaidia familia.
To come and help the family.
Baada ya waganga kufanya vitu vyao,
After the witches done their things,
wanakuwa wameweka madhabahu
they put altars Every year.
kila mwaka. Hii familia hata kama walikuwa hawafi, kila mwaka lazima mtu anakufa,
This family, even if they were not dying, every year a person will die.
Kila mwaka lazima mtu anakufa.
Every year a person will die.
Wakati hawajaita waganga, walikuwa wanaweza kupata shida za kuumwa, lakini wako salama.
Why they did not call the witches? They might get troubles of being sick, but they were safe.
Baada ya waganga na kuchinja kondoo au mbuzi, watu wanaanza kufa kila mwaka
After the witches and slaughtering sheep or goat, began to die every year Or every after few months.
au kila miezi kadhaa. Unasema kwani wanakufa?
You say, why are they dying?
Kuna madhabahu ambayo inadai damu kila mwaka,
There is an altar that plead for blood every year.
lazima damu imwagike, lazima mtu aondoke.
The blood has to be poured. Somebody has to die.
Lakini nimekuja kusema, mradi unanisikiliza, mradi uko hapa, ninaenda kupa hesabu mwezi huu, kila madhabahu za giza utazishinda katika jina la Yesu.
But I've come to say, as long as you're listening, as long as you're here, to give strategy this month, all altars of darkness, you conquer them in the name of Jesus Christ.
Yoyote madhabahu inayocheza na familia yenu, inayocheza na ukoo wako, au inayocheza na wewe moja kwa moja,
Any altar that plays with your family, that plays with your clan, or plays with you direct.
Ukiona mtu wa giza amefaulu juu ya mtu fulani, huyo mtu wa giza kuna madhabahu anaitegemea na anaitolea sadaka na anatamkia maneno ya kukupiga.
If you see a person of darkness, they have passed against someone. That person of darkness, there is an altar that he depends on, and he gives offering, and he declares words to strike you.
Mchawi hawezi kuwa mchawi mpaka ajue madhabahu za giza, mpaka ajue kutumia madhabahu za giza.
A witch cannot be witch a wizard until he knows the altars of darkness, until they know how to use the altars of darkness.
Waganga wana madhabahu za giza.
Witches, they have altars of darkness.
Sasa wale ni upande wa giza, upande wa nuru tuna madhabahu za Mungu.
Now they are on the side of darkness, the side of light, we have altars of God.
Mtu yoyote wa Mungu aliyefanikiwa ni mtu aliyeamua kuamini madhabahu ya Mungu.
Any person of God who prospers is a person who have decided to believe in the altar of God.
Kwa Yesu yote yanawezekana.